Asante sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana, asante sana Bwana, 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 asante sana. Asante sana Bwana, asante sana. Asante sana Bwana, asante sana. Ndio banaita barbecue. Barbecue. Shukuru Mungu kwa kila jambo aliyokupa yeye. Bandugu, tusikuwa na sababu kwa Mungu alitutoa. Sie tulikuwa Bukavu. Busiku ndio mko naenda mu mashamba batu ya bishogolo. Batu ya Bukavu wanajua bishogolo, ile mani ya maragi. Bishogolo ya mubichi kona ikulia bugali, tena bugali gani? Ya machenga. Machenga munaitwanga mara tatu. Machenga panatoka tena mwingine machenga, tena nakia kutwangiwa, tena nakia kutoka mwingine machenga. Siku mlisonga bugali ya muhindi ilifo muyungulule. Jule machenga itabakia nafaa chele. Munipiga kama mchele. Ukwa rahisi. Uko nalamukia ku masomo ulifanya, unajipitisha mu bule bunani buma umande, unaona umande? Mayani lisha lobana ile busubuhi hivi, njoo unajipitisha pale juu migulu basi sisamuke ufike ku masomo, hauna mashokse. Angalia kaputula nyo navala gisi inachanika huko. Uko nabeba ndo sachet. Ile masachet ya Rambo. Njoo uko nabeba. Nilisoma kwa Elonyi ya Mungu pale pamoja na Gabriel Tikiko. Apôtre. Yes. Haikuwa rahisi msoko ya Kadutu mule, siku moja bananichania sachet yangu. Hii dunia hii. Kwa tunashukuru Mungu, watu ya Mungu. Shukuru Mungu, Mungu anapenda kumshukuru kidogo nyo unapata. Hii nyama hapa piko mwana ikosi. Hii barbecue natafanya hapa piko mwenyewe hana nayo. Nikushukuru Mungu. Oh, simama imara utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Simama imara utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Hapa tuko tuna saisonner. Hii ni mabiungo. Hiyo ni mabiungo. Tulianza tukakata matungulu iko pale. Tukatia hii. Hii ni ya kufanya isi achane achane nyama ifunge, iko bien, niko na karangi ka bien mvuto. Ya. Hii nayo iko kama sa vile kapima kwa mbali, lakini sio pima. Donc kutoa machachu, ukichoma mainzi isisogelee. Asikie. Ya. Ino ni ya kufanya inone. Yaani, penye piko ya mafuta, penye pana mafuta pote panachangamana, donc nyama inanona kwa. Kisha ndo tunaenda sasa kutia kachumvi kadogo. Nafikiri mnajua maana ya chumvi. Chumvi ni tudogo tu. Sina nani nitia mingi hapa. Sawa. Ile chumvi unatia tudogo tu. Kidogo sina viringo. Kidogo tu. Nafikiri hii haiyatosha hii. Wastahili sifa Yesu, eh. Wastahili sifa Baba. Aliniokoa, alinitoa mbali. Nilikuwa kituko, leo Mungu ananifanya kuwa kivutio. Moise Chombo. Leo naanza kula nyama.
Tulikuwa tunagabulana kichwa ya kuku watu ine wakati niko Tubimbi. Watu ine kichwa ya kuku tunaigabula hivi kisha hivi. Mungu leo ananifanya kilo ya nyama mi peke, nichome, nikalange, nitokoshe. Acha Mungu abudiwe, acha Mungu ashukuriwe, Jehova. Acha nikurudishie utukufu Baba. Unibariki tena na tena Jehova. Unibariki tena na tena na tena na tena. Yeah. Choma nyama choma. Choma chombo choma. Choma baba choma ye. Choma baba choma ye. Choma ye. Chombo lilo. Chombo lilo. Osele mamu, mamu, ma, ma. Ale rwanga tepe ya kamelopa. Ya. Ini vya kugeuza geuza, unachomeka hivi, unageuza hivi. Kipindi unaweza fungulisha hii, unaona? Kosa kinywa mamba. Kata pa. Nageuza kipenda hii. Kipenda haka. Vyote tu. Ah, muziki sitatia muziki sasa hii. Sasa sitatia muziki, tuheshimiane. Tunao mikono kidogo. Mikono tu kidogo. Tunaona mikono kidogo. Tunaona mikono kidogo. Tuko na mouchoir. Tunashipanguza mikono. Isi nyama yetu iko naivya pale polepole. Isi nyama yetu iko naivya pale polepole. Tomate ndakia kata nyuma. Sasa ndakia geuza njo ndakia kamata ingine Maggi. Ndaichanga mule na matungulu. Maggi ndaisaga, naichanga na ile matungulu iko pale. Nafaka mwa sosi mwa hivi sasa kachumbari. Na mwe bugali iko kumoto. Ehehe. Na balinitumia ile mabulobe sio kama ishaisha. Gentil. Gentil. Ndo kiburi gani unakuwaka nayo, lakini nishakwambia utahama humu. Mimi sitavumilia hivi. Niko nakupigiaka wewe tu njo ikalake ungwe bihivye. Bambula pa kuwasha bambula tu bilikushinda. Kwenda kuleta makala tu bilikushinda, no. Wikale tu mugulu yulu ya kiti. Uchate na bambalaga bako, uite huyu, uite huyu. Ukisha hivyo njo ikale sasa, na uko nakula sasa, njo uko nabaonesha sasa. Sijui kama hii mwezi itanipitana na wewe humu. Mimi na wewe bamba tu bamba, Gentil. Bamba tu bamba, utahama humu. Uko unasema nini? Nakula pia Jean. Kweli utahama mwa hii nyumba. Hatuwezi ishi hivi. Tu ndio niko nafaka madépenses yote. Ah, no, no, no. No. Na mubani ile gisu kwenda nitangaza ku batu, njo mubaya. Ndeza kuvumilia hivyo vyote. Lakini ile kunitangaza njo. Aseme? Gentil, ngaweza kubasa, ngaweza. Mbona uko atacheza na mimi? No? Uko atacheza na mimi aye. Ayo ndeza kuna ni nani hivi hivi nikupike nikupasula hata kitu. Hata kunizoea aye. No, sio kusema sasa juu ni kwangu, no. Miaka ngapi si mimi nakupokea? Sio ile mabuchonganisho nyoko unanibebea kule useme hivi hivi hivi. Si njo naleta hiyo shida yote. Haupendi kufanya kazi, haupendi kusukula masahani, hauzi kukoropa. Gentil, ndakugusa kundevu. Ndakugusa kundevu, Gentil. Uko na bahati. Hii nani ingekukamata hii? Uko na bahati. Hii ingekukamata hii. Nakwambia utakia toka mwa hii nyumba. Upende usipende utakia toka mwa hii nyumba. Nikwambie. Mwa hii nyumba. Gentil, mimi nakwambia utahama humu.
Walai bilai wa bilai utahama humu. Uko sema nyumba sio yangu na mimi ni mpangai. Ah, kesho utapata yako. Sawa. Gentil, msiko na sababu kwa mnatoka. Sawa. Mimi najua maisha ni mlima, ni kupanda na kushuka. Kesho Mungu anaweza kuinua uenda kunizidi. Sawa, lakini ile kinywa, una contrôler mulomo. Siko nasema sema tu n'importe quoi. Nyama hivi ukiaonja. Shaniona tate yako kwa. Mimi nakwambia haki walai ndakata ile vidole hapa Gentil soketia milomo hapa. Jana wale badada kwa. Nashukuru Mungu kwa kujifunua kwangu, amenionyesha mambo mengi niliyoyadharau kale. Vya dunia vitabaki na manyumba yatabaki, masipere yatabaki, mbingu tuko matajiri kabisa. Kumbe ndivyo ulivyo Mungu, naona kama maono. Nilikuwa najifunika saki mie, nilikuwa nalia kiazi ya kutokoteshewa. Leo Mungu ananikumbuka, watu wanasema ni dawa, hapana, ni neema. Ah, Yesu. Unaniokoa, unanitoa mbali Yesu. Ubarikiwe milele Hosana. Simba kabila la Yuda. Ni nani aliye kama na wewe? Ni nani aliye mwema kama wewe? Ukisema leo ni shangazi, hakuna wa kupinga. Saini yako haina photocopy Baba. Ukisema leo nikumbuke, hutangua kuniandikia barua Jehova. Baraka zako hazijali kabila wala rangi na kimo. Hey! Tangu igawanye bahari ya Shamu haijagawanyika tena. Wema wako umevuka vilindi vya bahari, Mwokozi. Nani aliye kama na wewe? Nilikuwa kituko, leo unanifanya kuwa kivutio. Ulimwengu leo inanitazama Jehova. Banyamulenge wananitazama, Babondo wananitazama, Banyindu, Batabwa, Bakasai, Baswahili kwa jumla, Bafaransa, Bazungu na watu yote na Waingereza. Yesu uko mwema. Sandrebo, sendrebo, sandrobo, sekendere, sendrobo, shondro. Asante Jehova. Unanikumbuka Baba. Unaniheshimisha leo Jehova. Ubarikiwe milele. Uko mwema Baba. Unainuaka vidhaifu ili wenye nguvu wakose sababu, ili watambue kwamba anayeinua ni wewe, anayelinda ni wewe. Mwokozi, ubarikiwe daima. Sijui nikutape namna gani Baba. Nikisema nianze kukusifu Jehova, nikisema nikamate hii majani yote inanizunguruka hapa Jehova, nigeuze makaratasi, nikamate na bike nianze kuandika wema wako, ndamaliza hii majani yote Jehova, na sitamaliza wema wako Baba. Nikisema hii michanga iko hapa, niongezee na michanga yote ya baharini, niigeuze makaratasi, niandike wema wako kwangu Jehova, ndamaliza michanga yote ya mubahari, ndakausha, ndaandika wema wako na sitamaliza Jehova. Ah, wema wako ni wa ajabu sana. Wema wako haupimiki kwa mizani yoyote Jehova. Matendo yako yatisha kama nini. Uko mwema Jehova. Kumbe ndivyo ulivyo Mungu. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, yeye huingilia kati yale yote tunayoshindwa. Aseme unaagiza malaika watulinde njiani. Aseme mabawa ya Mungu yanatufunika. Aseme jeshi kubwa lijapojipanga kupigana nami ama na sisi, aseme moyo wangu usiogope. Eliya ama Elisha akamwambia Gehazi, wanaotuzunguka ni wengi kuliko hawa. Alala. Alolo. Adonai, il est Dieu créateur, l'univers dans toutes ses mains. Muumbaji wa mbingu na ardhi. Yote ni kazi ya mikono yako Baba. Uliumba mbingu, uliumba sayari. Yote ni kazi ya mikono yako Baba.
Ukatenganisha milima na mabonde, ukatenganisha maji, ukatenganisha watu na samaki, ukatenganisha minyama na viumbe vinavyoruka angani. Jehova aseme vyote vitambaavyo juu ya nchi na vilivyo ndani ya bahari, aseme vyote vinakuabudu na kukusifu. Aseme hata sisi tungenyamanza, hakika mawe yangepiga kelele ili jina lako litukuzwe. Hata miti yangegonga matawi kwa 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 ili jina lako lisifiwe. Mimi ni nani nisikurudishie sifa zako Jehova? Unanilinda usiku kama mchana, unanipigania mengi, vita kubwa. Wachawi waliinuka, aba waliinuka, aba walinipiganisha Jehova. Kila mtu alifanya mbinu zake ili nianguke, lakini umeendelea kunitetea na kunipigania na kunivuta machozi. Yesu barikiwe milele. Ndakula nyama yangu polepole, bulobe yangu iko ilikuya, na mimi namrudishia Mungu utukufu na sifa zinaendelea kumrudilia Mungu. Usiogope mwanadamu aliyekuumba na kuwazia mema, hata vitisho vikie maishani mwako, hata sinzia wala hata lala wala hata kuacha. Aseme nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, siwezi nikakuachilia. Aseme tangu uumbaji wa mimba yako tu kuingia, basi nimekujua, nimejua utapitia hiki, utapitia hiki. Unapojaribiwa leo, mtu wa Mungu, usifadhaike, usinungunike, ni mapito tu. Mungu yuko anakuandalia ushuhuda. Katika dunia leo lazima ukuwe na ushuhuda. Bila ushuhuda huko mwanadamu unakuwa mnyama. Bila ushuhuda hauko mtu, bila ushuhuda hauko mtu. Lazima upitie mambo mazito ili kesho uwe shujaa, uwe jemedari. Hawezi kuita jemadari ama kamanda kama kupitia mazito, kama kupitia mambo makubwa. Unaangalia mtu angalia miaka midogo, lakini mambo anapitia ni mazito, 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 mazito. Unapitia mambo mazito kuzidia miaka yako. Ni kusema nini? Mbingu iko na kuandalia ushuhuda, kuna siku utashuhudia. Sijui kama nanielewa. Acha watu wote wakukatae, lakini kama Mungu hayakukataa, kama mbingu hayakukataa, uko mikononi salama. Mtu wa Mungu, barikiwe sana. Ndakula nyama yangu na bulobe. Kama wewe utakula sombe, kama utakuwa na buro, kama uko na buwaki, vile ni vyako, vitakuangalia kule. Siku yake mchoyo, lakini Gentil tu njoo nitokee munyumba. Gentil utahama huu mwaka. Nishakwambia kwanza mwisho wa mwezi. Nitokee munyumba juu sitakuvumilia hivyo.